Nini kinaendelea kati yenu na mwenyekiti wenu mstaafu? Kipindi tunazungumza mimi na wewe hapa, uliniambia mnatambua kuna namna ya kumwendea kwa sababu kuna mambo kadhaa ya kuzungumza naye. Sasa hivi nini kinaendelea?
Kwanza ni kwa nafasi yake ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama. Kamati kuu ya chama ndio organ ya juu kabisa ya kiutendaji ambayo yeye sasa kwa nafasi yake ni mjumbe wa kudumu, na kwa nafasi hiyo ana wajibu wa kuhudhuria vikao, ana wajibu wa kuzungumzia baadhi ya mambo ya chama kama ambavyo wanachama wengine au viongozi wengine wapo kwenye nafasi kama Godbless Lema ni sio kiongozi kwa maana ya portfolio fulani, lakini yupo kwenye kamati kuu. Kwa hivyo na wengine sasa. Kwa hivyo ana wajibu wa kuzungumza na kwa uzoefu wake na kwa nafasi ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo huo wajibu anao kwa kweli, na ninajua hawezi kuukwepa na hatakiwi kuukwepa. Hatakiwi kuukwepa kabisa. Sasa Watanzania wengi walimuuliza, walishangaa. Sasa hilo na mimi sasa niseme hilo anatakiwa wamemshangaa yeye. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa wamuulize, yani yeye ndo ana majibu ya kwa nini hilo jambo lilitokea. Lakini ninaelewa kwamba wakati uchaguzi unaisha mapema Januari, alituambia kwamba anakwenda kwenye mapumziko na atahitaji kuwa na faragha. Kwa hivyo katika hatua sasa bado tuendelee kuheshimu mapumziko aliyoyasema na faragha, na atakapokuwa tayari basi atatupa majibu mengi sana.
Hamjazungumza naye kabisa?